Mbunge na meneja wa star wa muziki wa Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania, Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Hamisi Taletale maarufu kama Babu Tale, amempongeza bosi na mkurugenzi wa kituo cha habari cha EFM na TVE Dar es Salaam kwa kuanza kupiga kazi za wasanii kutoka records label ya WCB Wasafi, kama ambavyo taarifa zilianza kuonekana kupitia kwenye social network za EFM pamoja na TVE. Hii wiki hii niliona taarifa ya Maulid Kitenge na timu ya kipindi cha Joto la Asubuhi wakicheza wimbo wa Diamond Platnumz iyo iyo, then wakaja wakacheza wimbo wa Zuchu, and after imebaki kama historia baada ya zile story nyingi sana kuwa zikizungumzwa kuhusisha Majizo pamoja na Babu Tale katika masuala ya kupiga nyimbo za star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Aibana, Babu Tale kama ambavyo wanamuita wao Bosi Tale, of course watu wengi sana wanamuita hivyo, amempongeza Majizo kupitia kwenye comment section aliyoiachia kwenye post ya mkurugenzi huyo wa EFM na E-Digital ama E-Media aliyochapisha akiwatakia watu Ijumaa njema, na akasi kama kuomba moyo wa subira na uvumilivu, na ndipo alipoandika, na kubwa zaidi ni kuanza kupiga nyimbo za Wasafi kwenye kituo chako, na kisha kujibiwa na mkurugenzi huyo kana kwamba muziki unaongea kaka. In fact hii ndo philosophy ama falsafa ya EFM na TVE ama E-Media kwa ujumla. Katika wao wanasema muziki unaongea. So kama muziki unaongea, maana yake hawana mipaka ya kucheza ngoma za msanii mwingine ama mtu mwingine yeyote ambaye unaweza ukamzungumzia kwenye connection dot ya stories na mambo mengine. Huenda huu ukawa ni mwanzo mpya kabisa wa pengine maelewano kati ya pande hizi mbili, ambapo awali kituo hicho cha habari hawakuweza kucheza ama kupiga nyimbo za wasanii wa WCB. In fact kama mtu Diamond Platnumz, Zuchu na watu wengine. Binafsi nilitegemea kuona Zuchu pamoja na Diamond Platnumz pengine wakirepost sehemu ya taarifa ambayo ilionekana kwa Maulid Baraka wa Kitenge, mshikaji wetu wa kuitwa Zuchu pia umeone wakiweza kufanya mchakato wa kuweza kurepost kutokana na kazi ya sanaa ambayo wao waliweza kuichapisha kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram, lakini sijaona hiyo update stories na mpaka sasa hivi kumekuwepo kuna ukimya na hakuna taarifa nyingine yoyote ambayo unaweza ukaizungumza kuhusisha watu hawa. So hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vinaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, na kama ulikuwa hujawahi kujua, kulikuwepo na taarifa ambazo si rasmi zilikuwa zikizungumza kwamba Diamond Platnumz na Majizo waliwahi kuingia kwenye vita ya masuala ya kibiashara, kwa maana ya ugomvi wa kibiashara ama wanasema mtafaruku wa kibiashara. Kitendo kile kilifikia hadi hatua ya EFM na E-Media kushindwa kupiga nyimbo za msanii kutokea WCB Wasafi. Kama unakumbuka, Majizo aliwahi kukataa ishu moja ya kusema kwamba wasanii wengi ambao wanaonekana kuendekeza muziki wao kwenye masuala ya YouTube ama kutegemea fedha kupitia mitandao, mitandao mingi haina hela. Yaani YouTube hakuna mtonyo kama huo, hawalipi hela kwa kiwango kile. Kitendo kile kilionekana kumkera star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, na akaja kwenye comment section kwenye Insta story yake akachapisha taarifa za kuainisha namna gani ambavyo yeye anaingiza fedha. Na nakumbuka alishare video moja ya nafikiri ni Koffi Olomide ya kiasi cha fedha ambacho aliingiza Diamond Platnumz kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Wasafi wengine wanasema mashabiki ni kama maji, usipoyaoga utayanywa tu, usipokunywa utayanawa. So kitendo cha Diamond Platnumz na WCB Wasafi ama crew yote nyimbo zao kuanza kuchezwa EFM ni kitendo cha love ya kutosha zaidi kukilinganisha kwamba hawa ni wafanyabiashara, na hili limechagizwa zaidi katika siku za hivi karibuni baada ya Babu Tale kuweza kuchapisha kwenye Instagram na Majizo mwenyewe kumjibu, na kama ambavyo tunafahamu kwamba juzi kati hapa Maulid Kitenge ametoka Wasafi na akapindukia kunako EFM Dar es Salaam TV, na ndiko ambako anaendelea kuhudumu katika mchakato wa kutoa bidhaa za habari kwa sasa hivi kibongobongo. Una maoni gani? Naomba uniachie maoni yako hapo chini na usahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.